Dhumuni la kikundi chetu ni, au niseme labda kwa nini iliitwa Swahili Art, ni kutokana wenyeji sisi wenyewe tulitamani kukaa kwenye utamaduni wetu sisi wenyewe. Uswahili, Uswahilini, vyote hivyo ni Kiswahili, lakini sasa sisi wenyewe tukaamua kujiita Swahili. Kikundi chetu kilizinduliwa mnamo mwaka 2017. Mimi ni mchoraji, niseme labda mpaka sasa wana kikundi tupo watano, sio wale wa mwanzo, lakini ni sisi wenyewe tuko watano, ukiwemo na mmoja ambaye ni mshona viatu. Kwa hiyo hatuchori tu, ila tunajaribu pia kushift na perspective nyingine. Kilichonichochea labda niseme ni kipaji pekee.
Kwa hivyo kwenda shule?
Nilienda shule. Niseme labda tangia nilipokuwa mdogo, unajua kuna vitu labda niseme yani interest huwa ni zaidi kuliko, yani kuna ladha inazidi kuliko vitu vingine labda niseme. Yeah. Kwa hiyo nikajikuta na kuwa na kitu hicho hicho cha uchoraji tangia nikiwa shule, yani sanaa. Kwenye kipindi cha uchoraji nikiwa naona ni ile somo la sanaa nikiwa ni sehemu yangu ya kujitapa, yani ninatamba sana labda niseme eneo lile. Na kadri ninavyoendelea kukua, kitu kaendelea kukua mdogo mdogo hivyo hivyo, kikawa kinakuwa ndani yangu. Na niseme mnamo mwaka 2019 ndo nilikuja maeneo ya Temi Garden. Nilikuja na rafiki yangu Raisi. Nikaenda nikaongea na waanzilishi kwa namna moja au nyingine, lakini mambo yalikuwa busy kidogo na mambo ya masomo. Na mnamo mwaka 2021 ndipo nilianza kazi rasmi kama mchoraji. Tunachora mara nyingi, soko letu linategemea utalii. Kwa hiyo picha nyingi za kwetu tunakuta ni za wanyama, mazingira, kwa mfano tuna landscapes, kuna colorful za rangi nyingi labda mchanganyiko. Tuna portraits za watu pia tunafanya ambazo ni zina theme ya culture au niseme utamaduni. Na kuhusu picha niliyokuwa naichora sasa hivi ni mwanamke wa Kiafrika, nikijaribu kuportray au kusema nikijaribu kutambulisha nafasi ya mwanamke katika jamii, kwamba kuondoa ile tamaduni kwamba mwanamke hawezi au labda ni wa chini tu. Kuna kwenye picha ukiangalia nimetumia baadhi ya kuweka ile mvuto wa rangi pia ambao ni uzuri wa mwanamke, na pia kwenye nywele nimejaribu kutumia vitu tofauti tofauti. Kwa mfano nimetumia pamba, maranda ya mbao kutengeneza zile nywele zinazoonyesha nguvu ya mwanamke katika jamii na uthubutu wake.